Mungu alimwambia maneno haya Ibrahimu,
Yes.
uzao wako utakuwa mkubwa kama nyota na kama mchanga wa bahari.
Ndio. Yes. Oh yes. Power.
Lakini wakati anamwambia maneno haya, Ibrahimu anaitafuta miaka 90 kwenda 100.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Miaka mingapi?
90.
Anaitafuta 100. Lakini Mungu anamwambia wewe Ibrahim, acha kutazama mwili. Mimi sitazami mwili, natazama uzao ulioko ndani ya tumbo lako.
Yes. Glory.
Ibrahimu anasema, Baba, ona nazeeka na kuwa mtu mzima na mke wangu anakuwa mzee, uwezo wa kuzaa utakoma.
Yes. Aha.
Mungu anamwambia Ibrahimu, hujanijua bado.
Ndio.
Hujanielewa bado.
Oh yes.
Nataka unielewe.
Yes.
Akamwambia toka nje, tazama unaona nini? Akasema nyota, hesabu. Alipohesabu ya kwanza, ya pili, zilipofika 10 zikamchanganya.
Ndio.
Akasema baba, ni nyingi siwezi.
Aha.
Akamwambia hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
Yes. Power. Hallelujah.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Ibrahimu akakaa katika hali hiyo ya kuamini, siku zikaenda, miaka ikaenda, Mungu anaye akakaa kimya, anasubiri wakati ufike. Kumbe hata kusemwa Mungu ameacha, anasubiri wakati ufike.
Power.
Halo.
Hello.
Anasubiri wakati Ufike.
ufike.
Alipolia tena akamwambia nenda kule baharini, kuna jambo nataka nikwambie. Ibrahimu akaanza kupita kwenye ule mchanga, akamwambia hapo chini kuna nini baba? Mchanga mwingi mwingi. Yeye akamwambia unaweza kuhesabu? Hamna. Akamwambia hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Sasa kibinadamu anaanza kujiuliza, hivi kwa miaka hii nitalea watoto vipi? Yani nitalealeaje kwa umri huu niliokuwa nao?
Yes.
Mambo ya Mungu hayachunguziki.
Amen.
Hello.
Hello.
Mtu unayemwamini Mungu, jambo la kwanza, acha kukata tamaa.
Amina.
Acha kuvunjika moyo.
Oh yes.
Acha kurudi nyuma.
Oh yes.
Wewe mwamini Mungu tu.
Amina.
Kila jambo linawezekana.
Mwanzo sura ya 15.
Ndio.
Mwanzo 15 kuanzia mstari wa pili.
Ehe.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Akasema, E Bwana Mungu, Utanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Hali sina mtoto.
Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Ehe.
Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao.
Akasema, Hukunipa uzao Mungu.
Na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi.
Likamjia na kusema, Huyo unayemsema wewe sijui ndugu yako sijui ni nani yako, sio mrithi huyo.
Bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Yule utakayemzaa wewe. Wakati huo Ibrahim ashapiga hesabu kuwa mimi ni mzee. Na Sara habari ya kuzaa
Maisha.
Unajuaga hata ule wivu unaishaga eh. Niangalie hapa. Wewe si una wivu? Sema ndio.
Ndio.
Kwani wivu una? Unajishaua bure hapa. Wivu una wewe?
Ninao.
Mbona mmeo akichelewa na kukuta umevimba kama puto Mungu?
Wivu.
Simu imeita haijapokelewa. Wa! Hiyo simu inaita mara mbili, mbona huipokei? Mweka loudspeaker. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sa umri, anaona umri wa Sara umefika kikomo.
Ndio.
Alafu Mungu anamwambia wewe, huyo unayemwandaa we mlisi sio atakayelisi mali zako.
Yes.
Ni yule utakaye mzaa wewe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Endelea pale kidogo mtoto wangu.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni.
Tazama mbinguni.
Kazihesabu nyota.
Hesabu nyota.
Kama ukiweza kuzihesabu.
Ukiweza kuhesabu.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwamini Bwana.
Akamwamini Bwana.
Naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigeregere vingi tena. Kuna watu wananielewa hapa.
Yes sir.
Nataka unielewe. Somo hili ni somo pana litakalotupeleka mwezi huu wote.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwezi wa kuzidishiwa uzao kwa ahadi ya agano.
Amen.
Kuzidishiwa uzao kwa ahadi Ya agano.
ya agano.
Kuna ahadi ya agano. Kuna agano liliwahi kufanyika. Kwa agano hilo, ahadi yako itimie.
yes, Amen.
Na uzao wako ukaongezeke katika jina la Yesu.
Yes.
Kadri tutakavyoendelea kujifunza, utaanza kuelewa kuzidishiwa uzao, ahadi na agano.
Amen.
Kuzidishiwa uzao, ahadi na agano. Hivi vitu ukivielewa, hayupo wa kukukatisha tamaa kwenye maisha yako.
yes, sir, Amina.
Hayupo atakayekurudisha nyuma kwenye maisha yako.
Oh yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile 26 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ikawa njaa katika nchi hiyo.
ndio, Ikawa njaa katika nchi hiyo,
mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Njaa hii ilikuwa ni nyingine tofauti na njaa. Manake kulikuwa na njaa ya kwanza ikapita. Kulikuwa na shida ya kwanza, ikapita.
yes, Yes.
Kulikuwa na magumu ya kwanza, yakapita.
yes, Ndio.
Kulikuwa na matatizo ya kwanza, yakapita.
Yes. Teach.
Sasa ikaja nyingine tofauti na ile ya kwanza. Hello.
Hello.
Inapoisha vita inaingia vita Hilo lazima ulijue.
nyingine.
Inapoisha vita moja inaingia vita
nyingine.
Wengi tumekuwa watu wa kukata tamaa au kulizika. Baada ya maombi tumepokea tulichokiomba, tunasema dunia utanitambua. Wewe pesa, nilivyokuwa na kutafuta kwa juhudi, leo umejichanganya kupita kwenye mikono yangu.
ndio,
Kiwanja gani nilikuwa sijawahi kwenda, ni maarufu na kisikia tu kwa wenzangu. Leo watajua kwamba Masai kaingia disco.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ikiisha vita inaanza vita
nyingine.
Nyingine. Kalili maneno hayo. Baada ya vita kuna vita.
Yes.
Upaswi kuchoka, upaswi kukata tamaa.
Amen.
Upaswi kurudi nyuma.
Amen.
Na kadri unavyozidi kushinda vita, ndivyo unavyokutana na vita kubwa zaidi kuliko ya kwanza.
oh yes, Yes.
Soma pale.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa njaa katika nchi hiyo.
Ikawa njaa katika nchi hiyo.
Mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Mbali na ile njaa iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti.
Maana yake Ibrahimu ile njaa ya kwanza aliweza kusimama na akaishinda ile njaa.
Ndio.
Sasa Isaka leo yupo, mtoto wa Ibrahimu, na yeye akakutana na vita nyingine tena.
Yes.
Ehe.
Isaka akamwendea Abimeleki
Akamwendea mfalme Abimeleki, mfalme wa Wafilisti, Huko Gerari.
mfalme wa Wafilisti, huko Gerari. Bwana akamtokea akasema,
Bwana akamtokea Isaka akamwambia,
usishuke kwenda Misri,
usiondoke hapo ukakimbilia kule Misri,
kaa katika nchi nitakayokuambia.
Wewe tulia pale nitakakokueleza mimi ukae.
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
Kaa hapo hapo katika hiyo nchi ya ugeni,
nami nitakuwa pamoja nawe,
nami nitakuwa pamoja nawe Na kufanya nini?
na kukubariki. Kukubariki.
Sema amina kubwa tena.
Amina.
Kuna watu mnakimbia maeneo kwa sababu ya kurogwa. Hapo amina zimepungua.
Amen.
Jamani, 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 jamani. Hey, hey, hey. Ule mtaa hey, ni hatari. Huku mkoani kwetu si kanyagi. Nini? Baba ni wachawi, wanaroga. Yaani kosa wa kuona umevaa kijora kimedaliziwa hapa, wewe utoki. Sasa kwa hiyo kwenu utaenda. Labda afe mama. Alafu ukiwa hapa, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengine Dar es Salaam pamesha washinda. Tunavyohubiri hapa wamesharudi kijijini na wamerudi na sentensi moja, mjini pamenishinda, nimerogwa. Umerogwa, umejiroga. Umerogwa na nani wewe?
Tichisai.
Yaani leo uko hapa bado unawaza kurogwa. Uko kwenye madhabahu kama hii bado unawaza kurogwa.
Hapo sasa.
Hayo mawazo futa kwenye akili yako.
Amen.
Sikia kitu Mungu anamwambia Isaka. Anamwambia Isaka, watu waliopita walikimbia, walikimbia wakakimbilia utumwani. Wewe sio wa kuishi utumwani. Kuna agano niliwahi kufanya na baba yako.
Oh, yes.
Na mimi sitaki kukiuka hilo agano.
Ndio.
Ninachotaka nikwambie Isaka, kaa katika nchi hiyo hiyo.
Yes. Yes.
Na kukubariki nitakubariki hapo hapo.
Ndio.
Hata kama wao walisema hautabarikiwa.
Oh, yes.
Mimi Mungu wa baba yako niliyeweka agano na baba yako, nitakubariki hapo hapo.
Ndio. Oh, yes. Power.
Soma pale.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri,
Akamtokea akasema, usikimbilie Misri,
kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
nami nitakuwa pamoja nawe,
na mimi nitakuwa pamoja na wewe, hautakuwa peke yako, na kukubariki.
na kukubariki, Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Nitakupa wewe na
uzao wako.
Nitakupa wewe na
uzao wangu.
Utapewa wewe na
uzao wangu.
Naongea na wewe. Utapewa wewe na
uzao wangu.
Sijasikia kule nyuma. Utapewa wewe na
uzao wangu.
Aha. Naomba unielewe hapa sasa.
Amen.
Mafanikio ya uzao wako yanatengenezwa na wewe leo.
Oh yes. Preach.
Unanielewa vizuri?
Yes sir.
Mafanikio ya uzao wako yanatengenezwa na wewe
mwenyewe.
Agano ambalo alifanya Ibrahim na Mungu, wakina Isaka hawakuwepo.
Yes. Right.
Naomba unielewe. Lakini ona kitu ambacho Mungu anakuja kumwambia Isaka.
Yes.
Lile agano tulilofanya na baba yako, Hilo ndilo litakalosimama.
Ndio. Yes.
Na nitakapokubariki wewe, sitakubariki peke yako.
Ndio.
Nitakubariki wewe na uzao wako.
Yes.
Katika hiyo hiyo nchi ya ugenini hapo hapo.
Ndio.
Baraka zako haziko kijijini kwenu.
Amen.
Baraka zako ziko mahali pale ulipo.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Yes, Daddy.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu wenye imani hapa.
Amen.
Ukatoka hapa ukaenda Mwanza.
Yes.
Baraka zako zitakufuata pale pale Mwanza ulipo.
Amen.
Ukatoka hapo ukaenda Mtwara, hata kama kunaonekana kuna wachawi wengi, lakini nataka nikwambie lile agano ambalo Mungu aliweka na wewe.
Oh, yes.
Watoto wako popote watakapotawanyika kwenda, baraka zao zitawafuata kule kule zilipo.
Yes. I receive it.
Nielewe vizuri. Hii itakusaidia. Soma pale.
Kaa ugenini katika nchi hiyo.
Kaa ugenini katika nchi hiyo.
Nami nitakuwa pamoja nawe.
Na mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Na kukubariki.
Na kukubariki.
Maana nitakupa wewe.
Maana nitakupa wewe.
Na uzao wako.
Na uzao wako utapewa.
Nchi hizi zote.
Nchi hizi Maana yake mikoa yote ya Tanzania.
zote. Yes.
Wewe utakapokanyaga kuna muujiza wako.
Yes.
Kuna baraka yako.
Power. Hallelujah. God Yes, sir.
Naomba nisikilize. Mkoa wowote ule Tanzania hii.
Yes, Daddy.
Una madhabahu ya kipepo inayosimamia huo mkoa.
Yes.
Wilaya yoyote Tanzania hii ina madhabahu ya kiongozi wa wilaya anayesimamia wilaya hiyo.
Yes.
Kijiji chochote unachokijua wewe duniani
ndio
kina madhabahu ya kiongozi wa hicho kijiji.
Oh yes.
Pamoja na hayo yote, wewe mtoto wa mfalme, utakapokanyaga kwenye hiyo kijiji, ile madhabahu ya kijiji haitasema na maisha yako.
Yes, Daddy. Yes. Oh yes.
Yule Mungu wako wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo aliyekuahidia atakupa wewe uzao, huyo ndio ataachilia baraka mahali pasipo na baraka.
Yes, yes, yes. Amina.
Power, power.
Preach, say.
Go deeper.
Popote ambapo utaenda wewe, ninakutabiria leo mtoto wangu.
Yes, sir.
Yes.
Popote utakapokanyaga wewe, ukawe chanzo cha baraka za watu kwenye hilo eneo, ukawe chanzo cha muujiza kwenye hilo eneo, ukawe chanzo cha uponyaji kwenye hilo eneo, ukawe chanzo cha maendeleo kwenye hilo eneo.
Yes. Pokea. Pokea. I receive.
Sema amina tena ya imani.
Amina. Woo.
Soma pale.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote.
Ndio.
Na katika uzao wako, mataifa yote ya dunia, watajibarikia.
na katika uzao wako mataifa yote ya dunia Yatajibarikia.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Baraka za mataifa zitoke kwako.
Amen.
Nasema baraka za mataifa zitoke kwako.
Amen.
Baraka za ukoo wako zitoke kwako.
Amen.
Baraka za familia yako zitoke kwako.
Amen.
Ukawe chemichemi ya baraka kwenye maisha yako.
Amina.
Endelea.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Akayahifadhi maagizo yangu.
Akayahifadhi maagizo yangu.
Na amri zangu.
Na amri zangu.
Na hukumu zangu.
Na hukumu zangu.
Na sheria zangu.
Na sheria zangu.
Isaka akakaa katika nchi ya Gerari.
Isaka akasema, kwa hayo Mungu ulioniambia, hapa haondoki
mtu.
Isaka akasema sitafuti chimbo jipya. Naongea na watu hapa.
Yes.
Isaka akasema sitafuti chimbo Ni hapa
jipya. hapa.
Kuna watu ni wazee wa machimbo mapya. Mimi si wakatazi, nendeni, nenda chimbo jipya. Luksa, nenda, ila utakachokutana nacho hapo usirudi.